Wa elimu katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ambaye ni Bi Jane Rose Mtama na yupo studioni. Tuanze mahojiano yetu, nimpe nafasi mwanzo ajitambulishe kwa mtazamaji. Hebu mweleze mtazamaji Bi Jane Rose ni nani, anatokea wapi, safari yake imekuwaje?
Asante sana. Naitwa Jane Rose Nasimiyu Mtama, mzaliwa wa Trans Nzoia County, Kiminini Sub-County, Kiminini Ward. Ninafanya kazi na County Government ya Trans Nzoia kama waziri wa elimu kwa sasa. Professionally mimi mwenyewe ni mwalimu. Nimefunza Turkana Girls National School, nikafunza St. John's Girls Sirende kabla kujiunga na county in 2022. Nilipojiunga na county nilitunukiwa kuwa waziri wa ardhi, lands, physical planning, housing and urban development since 2022 on my appointment mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza nikapata uhamisho kuenda kwa department ya education. Yeah.
Naam.
Mwenyewe ni mama wa watoto wawili.
Asante sana. Tukisalia pale kwa jukumu lako sasa hivi kama waziri wa elimu katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, labda kwa kumwelewesha mtazamaji mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia, ukiwa pale kama waziri wa elimu, majukumu yako ni yapi?
Generally kama waziri wa elimu, majukumu yangu ni kufanya policy na kukua kwa department ya elimu ama kuwa waziri ni kufanya kazi pamoja na governor. Ninafanya kazi kwa niaba ya governor. Kumbuka governor ni mtu mmoja na anaserve wananchi kwa sekta tofauti tofauti. So hizo sekta tofauti tofauti ndio tumeziweka kama department. Sasa sekta ya elimu ni department ya elimu, sekta ya ukulima ni department ya agriculture, kuna hiyo ya health na zingine zote. So sisi kama the executive committee members tunafanya kazi pamoja na governor, kwa hivyo tunamrepresent kutekeleza wajibu wake kwa hiyo sekta ambayo umeteuliwa.
Naam.
So mimi ninamwakilisha katika sekta ya elimu ya kutekeleza majukumu ambayo yamegatuliwa. Yeah.
Na tukizungumzia majukumu ambayo yamegatuliwa ikiwemo elimu, na ilivyo sasa hivi kule Homa Bay tunaona tunalo kongamano la ugatuzi na mengi ambayo wanazungumzia viongozi na wananchi ni yale mafanikio ya ugatuzi, matunda ya ugatuzi. Umekuwepo kwenye serikali ya ugatuzi, sijui unaweza simuliaje kuhusiana na ugatuzi?
Kwa Kiswahili nitajaribu kuchanganya mahali sita express vizuri kwa Kiswahili. Kwa jumla ugatuzi umepata ufanisi. Pale nyuma unakumbuka wakati tulikuwa na mfumo mmoja wa kiserikali ambao ulikuwa national government. Kiasi huduma hazikukuwa zinaweza kuwafikia wananchi mashinani. Lakini ukiangalia ugatuzi sasa, kwa sababu resources zimekuja chini, zimekuja karibu sana na mwananchi.
Karibu kwa mwananchi.
Ukiangalia gatuzi zetu hizi 47, wakati una majukumu, kwa mfano majukumu ya elimu kutekeleza, kwa sababu unatekeleza kwa area ndogo, unawafikia wananchi kwa ukaribu sana na kwa urahisi, rather than ile yenye ulikuwa unatekeleza kama wewe ni waziri kwa mfano unatekeleza nchi mzima. Kwa mfano hata sasa hivi tuna mawaziri wa national government, lakini unapata yeye daily interaction yake na mwananchi hapa chini kiasi yako limited, kwa sababu kama leo atakuwa Bungoma County, hatakuwa yuko Mandera. Kama atakuwa yuko Mandera, hatakuwa yuko Turkana. Lakini unapata hayo majukumu kwa sababu yamegatuliwa, huyu ambaye yuko kwa hiyo local ako na close interaction sana na wale wananchi wa pale. Alafu zile resources sasa wakati tunazigawia, wakati zimetoka juu zimefika kwa county, wakati tunazigawa pale chini kwa wards, zinawafikia wananchi kwa haraka. So generally ugatuzi umekuwa success kwa kuhakikisha kwamba services na resources zimewafikia wale wananchi Pale pale mashinani kabisa, yeah.
Mashinani, naam. Naam, shukrani sana. Kama ulivyozungumzia kwamba kuna baadhi ya masuala ama sekta zimeweza kugatuliwa, na ndio ni miaka 13 sasa hivi tangu uje ugatuzi, lakini bado wengi wananchi hawajaelewa sana. Tukizungumzia swala hili la elimu haswa, ikija kwa kaunti, kaunti inaangazia sekta gani haswa kwenye elimu?
County zina mandate, mahali wanaangazia ni mandate. Mandate ya county government ni ECD, kwa Kiswahili tunasema chekechea.
Chekechea ya.
Alafu pia tuko na vocational training centers, tunaviita vyule anuai. Zile kwa lugha ya kawaida tumekuwa tukiziita village polytechnics. Hizo ndio tunaziita na vocational training centers. So mandate ya county iko kwa ECD na vocational training center. However, kama county government pia kumbuka nimekuambia kwa sababu ya ugatuzi unapata leadership ya county iko more close to mwananchi. At some point inatubidi kuenda an extra mile kwa sababu hatuna mwananchi wa national government na mwananchi wa county government.
Sure.
So wakati mwingine unapata kuna services, kuna huduma ambazo ndio ni za national government, lakini kiasi mwananchi pale mashinani huenda amelemewa. So as a county government wakati mwingine pia we come in to support. Tunafanya kazi in collaboration with the national government kuprovide zile services ambazo pengine zinaweza kuwa to some extent zimelemewa. Kwa mfano, tukiangazia sekta ya elimu, unaona ingawa tuna mandate yetu ni ECD na vocational training centers, lakini unapata hawa wanafunzi wenye wanasoma primary na secondary school, wakati wanaamka every morning they are interacting with the local leaders. Wana interact sana na viongozi ambao ni wa county.
Naam.
Sasa unapata hautaanza kuambia mwanafunzi ama mzazi ati unajua hii ni role ya national government. Yeye ajui, anamsikia president, hajamuona, hawezi muamkia kwa mlango yake asubuhi akiwa na tatizo, lakini ni rahisi yeye kuamkia kwa mlango ya gavana kwa sababu gavana ni jirani. Ni rahisi yeye kuamkia kwa mlango wa waziri kwa sababu waziri ni jirani. Ni rahisi amkie kwa mlango wa MCA kwa sababu MCA ni jirani.
Naam, naam.
Na unapata mbunge ndio ni jirani, lakini majukumu yao mengi wanatekeleza from Nairobi, from the national office. Sasa daily interaction ni with the county leadership.
Kabisa.
Ndio unaona sasa inatubidi wakati mwingine we go an extra mile to partner with the national government ili tuweze ku complement pahali wao wajaweza kufika.
Naam, shukran sana. Hebu tuangazie haya majukumu ya serikali za kaunti ikija kwa elimu. Umezungumzia chekechea na vile vile vyuo anuai. Tukianza pale kwa chekechea, manake ndo msingi, wanasema ndo foundation na ndo jukumu la serikali za kaunti. Na pale lazima tuanze kuona na watoto kusajiliwa shule waingie. Kitambo tumekuwa tunasikia kwamba watoto hawaendi shule, mtoto haendi nasari, tuko naita nasari haendi nasari, lakini sasa ndo ni jukumu lenu. Sijui katika kaunti ya Trans Nzoia idadi ile ya watoto ambao wanajitokeza kusajiliwa kwenye chekechea ni ya kuridhisha?
Yeah, hivi sasa nina confirm kwamba idadi ya watoto wanaojisajili chekechea hivi sasa ni ya kuridhisha. Alafu pia kuna hiyo kuwa retain.
Yeah.
Kuwasajili is one thing na kuwa retain shule pia is another thing. Watoto wetu wengi bado ni wale watoto wanao join chekechea ni watoto ambao bado wanataka kupewa malezi ya karibu sana.
Naam.
Ni watoto ambao bado wanataka tu kukaa kwa yale mazingara ya nyumbani, kwa watu wanaowajua kwa ukaribu sana, either mzazi, either dadake, ama kama ni mtu wa kumpa malezi, ni huyu mtu wamezoeana kwa muda. Kwa hivyo inakuwa changamoto sana kwa mtoto kama huyu kumu separate kwa environment anayojua vizuri, kumpeleka kwa new environment in the name of umempeleka shule.
Naam.
Alafu mtoto huyu anataka ajidirect, self driven activities, anataka ajichezeshe mwenyewe, anajiongoza kwa vile vitu ambavyo anacheza. Nawe umeenda sasa Kumfungia mahali kwa room moja, mahali umeita darasa, unataka concentrate hapo, akae kutoka hapo mpaka asubuhi.
Naam.
To some extent it's boring kwa huyo mtoto, hawezi kabisa kustahimili. Sasa mara mingi mambo kama hayo yanafanya kuwa retain kwa shule inakuwa changamoto. Kuna mtoto atakuja leo shule, after 2 days anakataa, anakwambia, "Mama, na mimi nimechoka, mi siendi hiyo shule." Ako tu very sincere kwa sababu hata haelewi ni vitu gani anaenda kufanya huko. Alafu wengine pia, having come from the local villages, pengine wako na changamoto za kifamilia, kimahitaji, pengine wana upungufu hata wa chakula, wana these families zenye pengine hata zinakuwa na a meal in a day. Mtoto kama huyo tayari anaenda shule akiwa na unyonge. Sasa pia kumretain huko unaona kuna ugumu mkubwa. So county government ya Trans Nzoia, apart from kuenroll hawa watoto, tukatafuta mbinu ya kuona ni vipi vema tunaweza kuwasaidia hawa watoto, kwanza kuwa motivate wakuwe retained kwa shule. Mtoto akisikia kuenda shule ana sababu ana sababu ya kusema sitaki kumiss shule kesho.
Ana furaha, naam. Yeah.
So gavana akaweza kuintroduce program ya lishe bora inaitwa Ukombozi Milk Program. Ni program ya maziwa ambayo tunawapatia watoto wetu wa chekechea maziwa mara mbili kwa wiki, that is on Tuesday and Thursday. Sasa mtoto akisikia tu kuna maziwa yanatembea shule, afikiri vile atakosa shule.
Naam. Aha.
So imeweza kuwa motivate, imewa retain. Ukiangalia enrollment, by the time tulikuwa tunaanzisha maziwa sometime back last year, tulikuwa na wanafunzi around 32,000, lakini hivi sasa tunavyoongea mwaka huu tuko na enrollment ya around 42,000 kids in our ECD schools.
Naam.
And then apart from hiyo motivation ya kuwa retain kwa shule, kwa sababu mtoto sasa hakai njaa. Apart from hiyo motivation, pia wakati mwingine unaona kuna hizi the ECDs, wazazi wako na hii program ya kusupport shule na program pengine ya uji. Unasikia baadhi ya school fees wazazi wanalipa, unasikia tunafaa kupeleka shule mahindi, tunafaa kupeleka shule wimbi. Kumbuka uko napeleka mahindi, uko napeleka wimbi.
Naam.
Having I'm also studying, having studied nutrition, ninafanya masters in applied human nutrition.
Wow.
Sasa angalia, unapelekea mtoto mahindi. Sasa ati unataka ku enrich kidogo, unapeleka wimbi. Wimbi na mahindi is almost the same thing.
Yeah.
Sasa tukaona badala ya kupeleka kusupport hawa watoto kwa uji tena, gavana akafeel ni vema tuwapatie maziwa kwa sababu it's more nutritious.
Hiyo ni protein. Naam.
So unaona tumejaribu pia ku take care of their nutritional needs kwa kupeana maziwa, maana mwingine angeuliza kwa nini msipeane tu uji alafu wakunywe uji the whole week?
Balanced diet. Naam. Aha. Uji.
Ndio tutapeana uji, lakini ukipeana hiyo uji iko na what value is it adding kwa afya ya huyu mtoto? So as the parents come together to support them na uji ya kupunguza njaa, now the milk is providing nutrients. I think hizo ndio baadhi ya vitu zenye zime encourage watoto wetu wa ECD.
Naam, tukimalizia hapo kwa elimu hii ya chekechea, tunajua kwamba miundo mbinu imekuwa ni changamoto sana kwenye shule nyingi. Sijui sasa hivi kama hali ni tofauti, manake enzi zetu ungeenda shule uone ile darasa mbaya, unajua ndio ya ECD. Sijui katika kaunti ya Trans Nzoia miundo msingi, madarasa yamebadilishwa kidogo, watu wanakaa kwenye mazingira mazuri ama bado ndo hali ile?
Generally kuna hii kasumba ya, sijui mbona, kuna hii kasumba ya chekechea ni ndizo zinafaa, vile tu unasema ndizo zinafaa kukua kwa zile darasa mbaya.
Mbaya, naam.
At some point nimeona hata wafadhili wamekuja wamejenga madarasa kwa shule fulani fulani wakiwa wanajengea ECD, but at the end of the day, baada ya kukuwa handed over kwa shule, shule ina reconvert to a different other class. Sasa lile darasa mbaya ndo linapelekewa ECD. Nakumbuka hawa ndio watoto wenye wako delicate kabisa, hawa ndio wanahitaji mazingira bora
Naam.
True.
kuliko mwingine yeyote.
Mm.
Hata sometimes wanapelekwa kusoma kwa miti, chini ya mti.
Mm.
County government ya Trans Nzoia imepatia priority infrastructure ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata mazingira mazuri.
Mhm.
Tuko na karibu shule 449 na cost ya kuconstruct darasa moja bila kulifurnish ni around, not darasa moja, tuko na design ya kujenga a twin classroom ambayo iko na madarasa mawili, then pale katikati tuko na ofisi.
Mm.
So cost ya kuconstruct hiyo block moja for ECD ni 3.5 million.
Mhm. Mhm.
Na we have 449, over 449 ECD schools, public schools, tujaongelea private schools.
Mhm.
Sasa ukiangalia mgao wa county kwanza ni mdogo.
Mhm.
Ukishafika uanze kugawanywa kwa zile departments, tuko na departments 10.
Naam.
So ule mgao ambao county government ama department ya education inapata ni kutoka kwa huo mgao ndio tutagawa mahitaji yetu yote, including vocational training centers, including hiyo ECD na mambo mengine mengi, including hiyo basari tunazungumzia.
Mhm. Mhm.
So kila mwaka kwa mgao wetu tumepurpose ku take care of a certain percent ya infrastructure.
Mm. Mhm.
Then percent ingine inaenda kwa teaching and learning materials, percent ingine inaenda kwa walimu, hivyo hivyo.
Naam.
So far tumekazana, tumeconstruct almost 179 classes za ECD.
Mhm. Classes, yeah. Mhm.
Ninaamini kwamba by the time tunamaliza awamu hii ya kwanza ya miaka 5, tutakuwa angalau tumefika mahali.
Mhm.
We are going slowly. There is an outcry, yes, lakini hatuwezi tukajenga madarasa yote at a go.
Yeah. Atago, no.
At least kila mwaka tunajenga madarasa machache and then pia tuna furnish yale machache polepole kwa awamu.
Mm. Mhm. Mhm.
Ninaamini tutamaliza.
Mhm.
Yeah.
Naam, shukran sana mtazamaji, kama ndo mwanzo jiunga nasi, naye mgeni wetu ambaye ni waziri wa elimu katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia Bi Jane Rose Muthama. Sasa tuangazie vocational training centers, vyuo anuai katika kaunti ya Trans Nzoia viko idadi gani kwa mfano?
Tuko na wards 25.
Mhm. Mhm.
Kila ward iko na VTC moja.
Aha.
Kuna few wards zenye zimetunukiwa kuwa na VTCs mbili, but aim yetu ni kuwa na hiyo moja ambayo iko well equipped kwa kila ward.
Kwa kila ward.
So zile chache zimetunukiwa kuwa na mbili, bado tunashukuru kwa hilo.
Mhm.
So generally we have 32 vocational training centers ambapo tuna offer hizo kazi za mkono, mafunzo ya kazi za mkono.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
Kazi ya mkono imaanishi we ni mtu wa mkono, yani tunamaanisha skills za
Mm. Ya ujiajiri.
tuna skills, kazi za kufanya kutumia mikono, vipaji vya kutumia mikono kama kujenga, kama kushona cherehani, carpentry, plumbing, electrical engineering na mambo kama hayo.
Mhm. Kabisa. Mhm. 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 Mhm.
To some point kuna wakati tuna offer pia driving.
Aha.
Yeah. So hizo ndio courses ambazo tuna offer. Tumekuwa na wanafunzi pale nyuma wanafunzi karibu 3,000, lakini pia tumejaribu kuangalia jinsi ya kuweza kumotivate ili enrollment pia ije juu.
Mhm. Mhm.
Wakati tuliingia katika serikali tulipata enrollment ya watoto hawa ilikuwa chini chini sana, na tulitaka kujua kwa nini iko chini, na tukagundua one, hawa ni watoto ambao wengi wao walikuwa na drop shule kwa sababu tofauti tofauti, na sababu moja kubwa ni kwa sababu ya ukosefu wa karo.
Mhm. Yeah.
Sasa unapata kuna mtoto angeweza kumaliza kidato cha nne kwa sababu hakukuwa na afford karo. Huyu mtoto akadrop, na ni mtoto mwerevu, ni mtoto mwenye ana ujuzi, anaweza jifunza ujuzi na akajiajiri.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa unapata VTC hizi tena ndizo zimetarget such kids, lakini bado tena zinalipisha karo.
Yeah.
Sasa unashindwa kama alidrop juu ya karo, sasa huku unamleta umfundishe ujuzi tena unamlipisha karo, ata afford?
Mhm. Juu ya karo. Mm. Mhm.
Sasa wengi Wange opt tu kuenda huko nje kujitafutia kazi ya hiyo ya mkono ndio, lakini ya kujifunza jifunza tu kujishikilia huko nje, lakini ana hiyo muda ya kukuja kuketi kwa darasa afunzwe apate ujuzi na cheti kwa sababu ya karo.
Yeah.
Tena jambo lingine la pili, kuna hiyo stigmatization. Kuna hii dhana kwamba sasa wa community watu wengi hawaelewi kwamba huyu mtoto anaweza kuwa alikuwa mwerevu but alidrop tu kwa sababu ya changamoto za maisha. Sasa kuna hiyo hali ya dhana ya kuona hawa ni wale wajinga.
Dhana. Wajinga.
Yani watu wenye wanaenda vyuo anuai ni wale wajinga.
Yeah.
Sasa ina discourage, unaona kuna hiyo nini ya age, hiyo pressure, peer pressure zile za nikienda huko na huyu ako secondary ataniona mimi ni ule mjinga.
Mjinga.
Sasa ana opt kubaki kwa kijiji adanganye alimaliza form 4 na alimalizia kwa shule ingine ya mbali yenye hamjui, na kumbe ni mtu anahitaji kusaidiwa.
Kabisa.
Sasa sisi kama kaunti ya Trans Nzoia tuka come in one, tukaweka kwa budget pesa za kusupport vocational training centers ili tupunguze mzigo kwa huyo mwanafunzi na huyo mzazi. Tukaweka capitation, kila mwanafunzi county government inampa capitation ya 13,000 kwa mwaka. Hiyo ndio tumekuwa tukipeana in the last year. We are intending to enhance the same ili completely at the end of the day mwanafunzi asilipe chochote.
Asome. Naam.
So unaona hiyo ina encourage kukuja yule mwenye hakuwa na fees. Then tuna hii problem moja ya huyu mwenye sasa ameogopa kuenda kwa sababu ya stigmatization.
Yeah.
Tumeanza kama county government kufanya village sensitization and mobilization kuhakikisha kwamba hawa watoto wameenda shule. Tunaita mikutano, tunawaongelesha, we show them the positive side ya kwa nini wanafaa kuenda kwa hizo vocational training centers.
Yeah.
Tuna partner pia na local leaders, chief, mkasa, wanatusaidia kumobilize hawa watoto waweze kuenda.
Naam.
Na pia sasa imebidi to enhance, tuhakikishe kwamba vocational training zetu ziko na enough teaching and learning equipment, ili sasa pia asikuje alafu anapata hakuna kitu ya kufanya huko, akuje na akuwe busy, inamu encourage hata kesho ataita mwenzake amwambie tuende, hata mimi nilienda na nilisoma and I'm doing well.
Naam, naam.
Alafu pia tukasema wazazi wengi hata hawajui such exists, hata wanafunzi hawajui. Imagine iko kwa kijiji chao, lakini huwa wanapita tu wakijiambia hii ni shule, lakini hawajui ni shule ya kina nani na ni ya nini, wajui kama inaweza wafaidi.
Ni shule. Ni shule ya nini? Naam.
Sasa tukaona pia we start making it public.
Aha.
Any forum we get, tunawaelimisha watu wajue kuna such institutions around them, na pia tukaweza kuencourage na kumotivate the members of the public na hao wanafunzi kwa kuhold graduation. Our first ever graduation tumeifanya this year.
Naam.
Tukakuwa na graduation ya wa trainees wenye wamemaliza 800 of them.
Wow.
Alafu kwa hao 800 kwa kila course kutoka kwa kila institution, kila institution ilikuwa ina identify the best student kwa kila course. Governor akawa anawa award na startup toolkits. Kama umefanya kushona na umefuzu, umefanya vizuri, unapewa machine, sewing machine.
Naam.
Hivyo hivyo, so walikuwa wanapewa startup toolkits za kuenda kufanya nini? Kuanzia hiyo kazi ya kujituma. Na tume emphasize sana curriculum yetu kwamba trainers wetu wapunguze sana iwezekanavyo, wapunguze theories, kwa sababu I was even telling those trainees kwamba wewe wakati unaenda kufungua biashara, wewe kama ni mechanic, mimi nikileta gari sikuji kuuliza ni nani anajua kuongea kizungu kizuri hapa anifanyie, ama hata nikienda salon siendi kuangalia kuuliza wewe ulipata nini form 4 ama wewe ulipata marks.
Ehe. Yeah. Naam.
Sikuji kuangalia chenye uliscore, nakuja kuangalia how best your skills are.
Nataka kazi. Naam.
Nikija salon naangalia vile mnasuka, nasema nataka kama ile na nataka huyo anisuke kwa sababu ni yeye nimeona Akitoa kitu neat. So nikawaambia wapunguze hizo mavisungu mingi na theories nyingi.
Naam.
They focus on practical.
Naam.
They focus on practical kwa sababu hiyo kutengeneza gari unaweza tengeneza kama umefunga mdomo kama bubu, lakini uko unatengeneza kazi mzuri sana.
Yeah.
Kazi mzuri sana, so every other customer will be coming to you. So that is what we are really emphasizing kama department ya education huko Trans Nzoia, and we see it is really working.
Naam.
Tumeona watoto wetu wakitoka hizo VTCs wako na demand nzuri kwa market.
Naam.
Wako na demand nzuri kwa market kwa sababu practically amepata hizo skills.
Naam.
Hajapata tu nini, hajapata tu akili yenye iko kichwani na hawezi produce kwa hiyo kazi yake. Wako na hiyo skills kabisa ambayo tumeona they are doing well.
Naam, na juhudi hizi ambazo serikali ya kaunti imeweka yote ni kwa sababu nataka muone kwamba vijana wengi wanakumbatia hizi VTCs. Sijui kuna matunda kwamba mnaona wengi wanajitokeza sasa kujiunga nazo.
Hivi sasa tunavyoongea, enrollment imeshoot. Imeshoot from 3,000, we are now at a tune of 4,800 hapo. Tangia tuanze hizo mobilization, tangia tuanze kufanya viti zijulikane ziko na ku encourage tu hao watoto kuenda na kusupport na hiyo capitation na hiyo graduation. Kwanza hiyo graduation iliwafungua wengi macho, wakajua, oh, kumbe hizi ni kama hizo zingine.
Unaweza vaa gown. Aha.
Yeah.
Naam. Kazi nzuri, kazi nzuri.
Asante.
Shukran sana kwa kazi ambayo unaitekeleza kwenye idara hiyo ya elimu kaunti ya Trans Nzoia. Na kama ilivyo ada, siku ya Jumatano hapa kwenye Westv Staftahi tunaangazia wanawake na yale makuu wanayofanya katika jamii, kuona kwamba wanawezesha kama ni wanawake wenzao, kama ni jamii kwa jumla. Na nimegundua kwamba Waziri Jane Rose, mbali na yeye kuwa waziri, vile vile ana wakfu, ana foundation. Hebu tuelezeni foundation ya nini?
Okay, asante sana. Kabla sijakuwa waziri, nilikuwa mwalimu na nilikuwa department ya boarding.
Aha.
Nilikuwa HOD boarding.
Yeah.
At the same time nilikuwa pia nina serve kwa guiding and counseling. Niliinteract sana na wanafunzi na changamoto wanazozipitia.
Naam.
Na unajua wakati una interact na mwanafunzi ni rahisi sana wewe kulearn background yake. When you're learning the background, it means now you're learning the parents, you're learning the society where they're coming from. So ikanifunza mambo mengi sana na nikawa na hiyo hamu ya kuweza ku give back because I'm a girl.
Yeah.
Na unakumbuka nimekuambia nilifunza Turkana Girls na nikakuja nikafunza St. John's Girls Sirende. Kwa hivyo nikawa na hii tamaa ya kuona ni vipi ninaweza mshika mtoto msichana pia mkono afike mahali nilipo.
Naam.
So kwa uchache nilianza some mentorship programs za watoto wasichana. Lakini vile nimepata nafasi ya kuwa sasa kiongozi katika county, nikafungua macho, nika kuwa na wider perspective of what I can do to serve the community.
Naam.
Kwa sababu ni community imenilea na Mungu akinisaidia nitumike pia nilee mwingine, atatumika siku nyingine pia kulea mwingine. So I thought of how best I can now give back to the community. That is when I started a foundation. Foundation inaitwa Jane Rose Nasimiyu Muthama Foundation. Kwa hii foundation, lengo langu kubwa nina deal na mambo I deal with health and nutrition. Hiyo ndio lengo langu kubwa, yaani afya na lishe bora.
Kabisa.
Pia unajua inaenda sambamba na background yangu ya masomo, so ninaamini now I can give better services in terms of health and nutrition.
Aha. Yeah.
Kwa hii health and nutrition sana sana ninaangazia kusaidia sana sana watoto wetu wasichana, the elderly na the vulnerable, kuwasaidia tu on matters to do with health. Nitaangazia baadaye how, alafu on matters to do with nutrition.
Naam.
Lakini mtu atajiuliza mbona afya na lishe bora? Maanake mwingine atasema kwamba yeye angekuja labda na kitu kama kulipa karo, angekuja labda na kitu sijui kufanya nini, lakini ukaona tu afya na lishe bora.
Kama vile nimekueleza mwanzo, background yangu, nimekuambia nafanya masters in applied human nutrition. And mara mingi health inatokana na good health inatokana na what we feed our bodies. Si unaona? Alafu apart from what we feed our bodies, unapata environment, kuna mambo fulani kwa environment pia yanachangia hiyo good health, ama yatadhororesha, yatafanya hiyo health idhorore hata kama you are feeding well. Kwa mfano kuna sanitation around it. Generally wacha niseme naangazia sana health and nutrition, but there are other surrounding factors kwa hiyo health and nutrition.
Health ni pana.
If you don't have education, you will not be able to practice good health. If you don't practice sanitation, you will not be able to practice good health. If you feed well and you have poor sanitation, bado health itakuwa sawa. And mostly pia if you lack education, at the end of the day you will not be able to feed well, to feed healthy or to live healthy. So unapata lengo ni health and nutrition, but kuna these other aspects zenye we cannot ignore. Lazima tu tuzihusishe nayo ili kuhakikisha kwamba lengo kuu the bigger now, the major objective imekuwa achieved. Yeah.
Aha. Sasa kwa mambo ya afya na lishe bora unaangazia mambo gani gani?
Kwa mambo ya, wacha tuanze na lishe. Sana sana unapata kwa mfano hata hiyo ECD. So unaona nimekuambia unapata kwa sababu ya mzazi kutokujua, ana feed mtoto, yeye anafikiria tu bora mtoto tumbo lijae, atakuwa amemsaidia huyo mtoto.
Ameshiba.
Lakini unapata huyu mtoto anaanza kusuffer upungufu wa lishe fulani, nutrients, anasuffer upungufu wa nutrients fulani, na wakati anasuffer hiyo upungufu wa lishe fulani, ina interfere na growth ya huyu mtoto, ina interfere hata na brain development ya huyu mtoto.
Virutubisho, naam.
Mtoto ndio anaenda shule ameshiba yake yote, lakini akifika shule akili haziwezi funguka kufanya chochote, kwa sababu kuna vitu fulani fulani zenye zinafaa kumsaidia huko huko kufunguka akili, umemnyima. Sasa I come in one to bring that education. Yeah, ninawaelimisha wale kina mama ambao hawaelewi, ninawaelimisha juu ya lishe bora. Mama anaweza kuwa ako na ability ya kuprovidea mtoto wake kitu chochote chenye anataka, lakini kwa sababu hana ufahamu ni lishe gani ndio bora kwa mtoto wa wakati wa age ipi, I come in now kuwasaidia kujua mtoto wa rika hii anafaa kukula hivi, mtoto wa rika hii unafaa kumfeed hivi. Ninakumbuka mwenyewe nikijifungua my first born, nilikuwa na kale ka uwezo ka sasa nimejifungua nitaonyesha watu vile ninajua kulisha mtoto.
Naam.
I remember mtoto akiwa 3 days nikachukua hii butternut, nikapika, nikamash mash, nikakoroga ikuwe maji, nikamlisha. Ni Mungu tu alimuokoa kwa sababu sasa, yani I want to show off how I can feed a child, but I don't have the knowledge kwamba mtoto huyu hajatoshea what I want to give them. Ay, wakati mwingine unapata mama sasa ati anajiweza, amechukua mahindi, amechukua wimbi, amechukua mhogo, amechukua njugu, amechukua simsim, amechukua nini omena, amesiaga zote pamoja, amepatia mtoto. Amechukua baka soya, amesiaga zote pamoja, amepatia mtoto.
Naam.
At the end of the day ndio umefeed huyu mtoto na hizi vitu umempatia zinamsaidia kweli? Unakutana na mtoto hapo nje Amefura hivi, si eti amefura, azina amefura kwa sababu amepokea lishe nzuri, lakini ameipokea vibaya. So I come in to sensitize, kuwasaidia.
Hivi hao wamama sasa unawafikia fikiaje?
Sometimes I organize for tu mikutano mikutano tu kidogo. I motivate them, ninawaongelesha.
Aha. Yeah. Aha.
Sometimes I visit hizo some clinics.
Aha.
Wakati being a leader, unapita pita tu huko, wanajua waziri amepita, na kumbe umepita na agenda ya pia kufanya hiyo kuwaelimisha.
Yeah.
Hiyo story story tu mnapiga hiyo ni unawaelimisha.
Mhm. Naam.
Alafu apart from that, sasa hiyo ni kielimu elimu. Apart from that, unapata sasa kuna watu wanaishi na magonjwa.
Mm. Mm.
Kabla tujaenda kwa kuishi na magonjwa, bado sasa kuna wale sasa wenye wamepungukiwa kabisa, hawana, like now watoto wamepungukiwa kabisa, sasa hawana lishe bora.
Mhm.
Kuna hao wenye wana lishe bora, wenye wana lishe mbaya, wazazi wanajiweza, lakini wame wa overfeed on certain nutrients.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ni elimu elimu tu unawapatia, lakini kuna hawa wenye sasa hawana lishe bora kwa sababu hawana, au sasa wanakuwa malnourished, tunawaita malnourished.
Mm. Hawana.
Sasa these malnourished communities, either ako malnourished kwa sababu kwanza kabisa hata hana food yenyewe. Kabla hujaanza kwenda kwa nutrients, kwanza hata food tu ya kushiba impatie hiyo nguvu, hiyo mahindi tu yenye tunasema sasa ni chakula lishe mbaya yenye umempatia mtoto chakula moja, ati umempatia uji yenye iko na mahindi na wimbi.
Yeah. Ah.
Unaona tayari umempa uji na wimbi, tayari kwanza ako na hiyo nguvu, ako na afya ya hiyo kukua tu na something kwa tumbo.
Mhm.
Sasa huyo ana lack other nutrients kama proteins, vitamins, vitu kama hizo. Sasa once in a while I partner with friends, with other sponsors, we supplement, we give kwa such vulnerable communities, tunawapelekea what they don't have. Kwa mfano tukidiscover hii community hapa, kwa mfano kule kwetu kuna village fulani yenye wanafanya kazi ADC kwa mfano, unapata malipo at the end of the week wanalipwa mahindi.
Mhm.
Hata huku kwa mashamba kubwa kubwa, watu wenye wanaenda kufanya vibarua, sometimes akifanya kibarua walipwi pesa, sometimes analipwa mahindi. Sasa mama akilipwa mahindi, akifika nyumbani, hiyo mahindi anasiaga, ndio atapika nayo uji watoto wakunywe, ndio atapika tena nayo ugali. Unaona sasa at the end of the day wanaishi
One chakula.
kwa chakula moja ambayo ni carbohydrate tu. Sasa in such a case we lobby, we talk to friends, wanatu support, then we can go to such villages and then we support them na whatever the nutrient, whatever the food yenye tutakuwa tumepata. And then pale pale tu bado kwa nutrition, I identified a few schools zenye sasa hata lunch peke yake watoto hawa hawakuli. Mi ninakumbuka nikiwa shule primary nilikuwa nabeba githeri na vitu kama hiyo, napewa pesa ya miwa ama kwa sababu ni mbali nyumbani huwezi kimbia lunch. Sasa unapata siku hizi hiyo vitu hata haifanyiki. Miwa ya 1 bob ndio si tulikuwa tunakula. Sasa utapata wapi miwa ya 1 bob?
Haiko.
Miwa hata sijui sahii ni 20 bob. Mzazi kabla akupe hiyo 20 bob, mtoto wa primary si imetosha mboga ya jioni. So unapata watoto wengi tena wanaenda njaa. So I have also been contacting friends, wananisupport na mahindi, maharagwe. I take to such schools. Watoto angalau wanapata lunch.
Mhm. Pale kwa lishe tu tukisalia, unatembea katika eneo moja like wodi moja tu ama ni kaunti nzima?
Alafu Nilianza kwa uchache.
Ah, naam.
Nilianza kwa uchache, especially ya kupeleka mahindi shule. Nilianza kwa uchache, nilianza na shule nilisoma.
Aha.
Alafu nikaenda kwa shule jirani ya mahali ninaishi. So ninaenda polepole pole. Nikipata mfadhili akinisaidia ku expand, nasonga mahali pengine. Nikipata mfadhili anisaidia ku expand, nasonga mahali pengine. But pia kuna hii yenye ni ile utaki ku expose pia. Kuna zile familia pia ninasaidia zenye ni individual families zenye unakaa hivi unaona utawapelekea mahindi kidogo, utawapelekea ndengu kidogo, Sasa unaona it's an individual family yenye huwezi enda sasa ukiexpose ati ulipeleka kwa hiyo boma, ulipeleka kwa hiyo boma. So hiyo ni across depending on pengine nimeenda kutembea, county headquarters ziko town Kitale. Pengine nimeenda kutembea huko Saboti na nimepata huko family yenye kabisa iko na need. Unaona what I'll do privately tu nitakuja nifanye something ya kufanya nini, ya kuwapelekea. Unaona sasa hiyo sio kwa eneo moja. Hiyo wakati mwingine nimeenda shughuli sijui huko Cherangani, nime identify a case. Pia ninafanya tu individually, privately tu nina support. But with the time, with more partnership na more sponsorship, I'll be able to now open it up ikue a big thing. Pia hapo kwa nutrition, sasa kuna wale wenye wana wa elderly kwa mfano. When you grow, as you grow older, unaanza kukuwa na certain conditions zenye ziko related na nutrition. Unapata watu wako na hizo conditions. One, ukienda hospitali unaambiwa, unasikia ukienda hospitali unaambiwa, sasa mama usikunywe sukari, sasa mama sijui usikule nyama, sijui usikule hii na vitu kama hizo. Sasa wakati mwingine wanaambiwa wasikule hiyo, lakini kumbuka mwili bado inahitaji, bado mwili inahitaji some of these things zenye tunaambiwa tusikule. But now uta supplement na nini? Kwa sababu hii you are no longer using this, unaisupplement na nini? And then two, unaweza kuwa umeambiwa ndio usikule kitu fulani, lakini hata kama unaambiwa usikule hii kitu fulani, hii condition yako bado tu iko hapo. Kwa mfano mtu ana suffer liver disease kwa mfano. So akisuffer liver disease hata ambiwi usikule nini, anaambiwa tu acha chumvi. Saa wakati unawacha chumvi, ndio unawacha chumvi isi escalate hiyo condition yenye uko nayo, lakini is there any other thing unaweza tumia pia ya kusuppress you're getting? So in such cases pia I come in, ninatembea tu when I identify, niki identify mtu ninakuwa rafiki, ninakuwa nikimpatia, nikimuadvise, namwambia sasa utakuwa unakula hii kitu, utakuwa unakula hii, utakuwa unakula hii, kwa sababu ukikula hii, kwa mfano mtu ana liver disease, ninamwambia sasa kwa sababu ukunywi sukari, kwa sababu ukunywi majani, kwa sababu ukunywi hii, anza kutumia asubuhi huwa ukikunywa mint tea. Kwa nini ukunywa mint tea? Ukikunywa mint tea, hiyo inflammation. Unajua wakati kuna hiyo inflammation unakuwa na hiyo pain. Ukikunywa mint tea inakurelieve, unakuwa na kale ka utulivu. So unaona? Juu sasa umeenda huko umeambiwa tu usikule, usifanye, usifanye, ndio ufanyi, lakini uko na kitu mbadala ya kukusaidia kukutuliza.
Na wajatafuta kitu mbadala.
Uko na kitu ya kukusaidia kupunguza makali ya whatever you're suffering from. You're getting.
Waziri, sasa hawa watu kwa mfano kama hawa wagonjwa, wewe mwenyewe tu ndo una identify ama hata unapata ripoti kutoka kwa watu kwamba
Sometimes napata ripoti, yeah, sometimes napata ripoti, sometimes nina tafuta tafuta mwenyewe kwa njia zangu. Si nimekwambia being a leader, being a leader, naweza pita pita hospitali unafikiria nimekuja kusalimia wamama, kumbe kuna kakitu tu ninaangalia, na identify mtu, ninapiga story na yeye, tunatengeneza uhusiano hivyo hivyo.
Yeah, all over. Naam. Okay. Kwa hivyo sasa kwa mfano sijui mtu kama anataka biashara kama waziri, vitu hivi kama unavyosaidia, kama ni shule, kama ni familia, kwamba ni kama umeshanunua tu, kama ni hayo mahindi yako tayari, ukisikia tu hey, hapa kuna uhitaji, ama ndo unatoka unaenda sokoni unaanza kutafuta kitu unahitaji.
Wakati kuna mavuno, kwa mfano sasa hivi tunaelekea Disemba, ninanunua kwa bei rahisi, ninaweka.
Yeah. Ehe. Naam.
Lakini wakati pia imeisha, hata wakati nimenunua pia nina like leo hii ninapiga hii story na wewe, kesho you'd want to give back to the community, alafu unakumbuka waziri alikuwa ameniambia ye upeleka mahindi kwa shule na niko na mahindi gunia 2, si ni donate apeleke, si ndio? So I buy, Kidogo kwa sababu sina huo uwezo mkubwa. I buy kidogo, lakini now I link up with friends.
Inshallah utakuwa na uwezo. Naam.
I normally share with friends. Kuna mwenye anapatikana kama juzi hivi juzi I shared with a friend, an investor in Trans Nzoia anaitwa Anderson. Akanipa mahindi mengi sana, akanipa mahindi, akanipa mchele, akanipa sukari. Hiyo sasa aliponipa nilipeleka kwa vocational training centers kwa sababu nilikuwa nimemobilize, tulikuwa tushapeana capitation ya wanafunzi walikuwa kuna vocational training center ilikuwa na wanafunzi 17. Kuna nyingine ilikuwa na 100 students, kuna nyingine ilikuwa na 178 students. Na nimeenda nimemobilize wanafunzi within a short time, kila VTC iko na wanafunzi to a tune of 300 students. Sasa hawa 300 students na county ilikuwa ishapeana mgao, kama uko na watoto 17 ilishakupatia mgao wa 13,000 kwa watoto 17. So hauna pesa ingine. Kuna hiyo nyingine pia ilikuwa imeshapewa mgao ya watoto 178, haina pesa ingine, na mimi nimemobilize wanafunzi wameenda huko in one month wanafunzi 400. Sasa hawana cha kukula. So when I received mahindi na maharagwe na mchele na sukari yote nikaigawa kwa the three VTCs. But imagine kama singekuwa nimemobilize wale wanafunzi kwa the three VTCs, unaona hiyo bado ingenitosha kupeleka kwa several other schools. Yeah.
Aha. Naam, shukran sana. Ila ulivyozungumzia mambo haya ya lishe na kuna wengine ulivyosema kwamba sijui wanao vyakula vile hawajui kutumia, lakini kuna tatizo fulani, najua wazazi wanakutizama waziri, ambapo unapata kwamba katika boma mzazi kwa mfano amejaliwa ana ng'ombe, anakama ng'ombe huyu kama lita 5, anapeleka ni kama hata lita 4.5 sokoni, anaacha maziwa kidogo ya kutengeneza watoto chai. Kuna nyingine utakuta kwamba hata ndizi watoto hawaonji, anavuna ndizi lakini ameweka yani pesa mbele kwa ushinda maslahi ya lishe ya watoto wao. Unaweza shaurije wazazi kama hawa ambao kidogo hawazingatii lishe, si kwamba hawana iko, lakini ametanguliza pesa?
Sasa si kutanguliza pesa, ni hali ya kiuchumi.
Naam.
Unapata huyo mzazi the only source of income yenye ako nayo ni hiyo ng'ombe. Sasa akikama yale maziwa, ndio atauza yale maziwa, ndio atanunua sukari, ndio atanunua mahindi, ndio atapeleka school fees, ndio atapeleka mtoto hospitali, ndio atafanyia kila kitu. Hiyo tu ndio source yake ya income ako nayo.
Naam.
So huwezi mlaumu sababu sasa hana kitu ingine, ni hiyo tu. But it's unfortunate kwa sababu unapata sasa akiuza yale maziwa, hata we unasema anabakisha kikombe moja, abakishi sometimes, anauza yote, alafu akishauza yote anapika strong tea, alafu baada ya kuuza ananunua mkate, si ndio? Ananunua mkate sasa akule nao, apatie mtoto hiyo mkate sasa na strong tea.
Naam.
From where I sit, watafurahi sana, watasikia wamekula vizuri. As in umekunywa chai na Escort bana. Yaani anasikia vizuri, amekula vizuri. Lakini amekula hasara, as in amekula mkate na strong tea, at the end of the day haimsaidii. Lakini angebakisha angalau hata chupa moja ya maziwa hiyo na wakunywe hiyo chai bila hiyo Escort. Angalau angekuwa amepata something kuliko vile alikunywa strong tea na mkate. Babu hata akikunywa hiyo, hata akimpa mtoto tu basi hiyo maziwa kikombe kimoja, leave alone sasa hata kuipika nayo chai, ampe mtoto tu hiyo maziwa kikombe kimoja, babu at the end of the day tena watakula ugali, si ndio? So at least atakuwa amempa protein, na wakati atampa hiyo ugali na hiyo kunde yenye amechuna kwa shamba atakuwa amempa protein. Kwa hiyo ugali amempa carbohydrate na kwa hiyo kunde amempa some vitamin. Lakini sasa mzazi yeye anataka kujilinganisha na klasi ya hata sisi tuonekane tulikula chai na mkate. Sasa anauza maziwa yote, alafu afanye nini? Akule, anauza maziwa yote alafu wakule sasa ati vizuri kukunywa chai na mkate. In such case, chenye nina encourage wazazi ni kufungua, kupanua kwa uchache tulionao.
Naam.
Ni hali ni ngumu ndio, lakini kwa uchache tulionao nina sensitize Nataka kufanya sensitization, serious sensitization ya kusaidia wazazi kupanua not just a source of income but a source of food. A source of food. Huku vijijini tunaweza weka kuku sana, kuku wa kienyeji wa kutagataga mayai. At the end of the day ukiboilia tu mtoto hiyo mayai moja, una watoto wawili watatu, angalau itawasaidia. So una maziwa umeuza, umebaki na kidogo. Una kuku umeuza mayai, umebaki na kidogo. Na pia nataka kuanzisha program ya kitchen gardening kwa hizo vulnerable areas. Tukuwe na kitchen gardening yenye wamepanda panda tu vitu vitu tu vitu vitu yenye hata usipouza, hiyo ndio vitu vitu yenye mnaamka asubuhi mkichuna na itawasaidia nao as a family. Maybe apart from hiyo tumeongelea nutrition, kumbuka tumeongelea health and nutrition. Hapa kwa health and nutrition, kumbuka sasa ninaangazia sana pia watoto wetu wa shule, wavulana kwa wasichana. Si nimekuambia you cannot be healthy only kwa nutrition. Kuna mambo mengine yanazunguka. Sanitation pia ni important. Sanitation ni important kwa sababu hata hiki chakula wakati una prepare, uko unakiprepare namna gani? Do you have water? And is the water clean? How are you preparing the very food you're using? How are you taking care of yourself? Sasa una chakula lakini bado health ni mbaya kwa sababu ya mazingara. So hapo kwa sanitation, sana sana nimeangazia watoto wetu wasichana na wavulana. Kwanza kwa wasichana nimeangazia menstrual hygiene, kuhakikisha kwamba wako na usafi wakati wa hali hiyo ya maumbile. Na wanakuwa na usafi namna gani? Nina mobilize pia, nina provide sanitary towels, sanitary pads kwa wasichana wetu na panties. Hizo hizo areas tunaongelea, unapata msichana ikifika wakati kama huo, wasichana wengi sana wana miss shule. Na wewe unajua, wewe umetembea hiyo safari unaielewa. Unapata kuna wasichana wenyewe at least mwenye anaenda kwa siku chache ni siku 3, lakini wengi ni between 5 to 7 days. Na wengine wako na complications, wanaenda hata 2 weeks. So during the time mtoto ako kwa hiyo hali ana miss shule. Kwa nini ana miss shule? Kwa sababu hana kitu cha kutumia kwa zile vulnerable communities zenye tunaongelelea. So I also go there, I support them with sanitary towels. Haya, unamsupport na sanitary towel, unapata tena ana panty. Sasa unamsupport na hiyo na unamsupport na panty yenye atatumia wakati huo. Unajua mtu, sisi wenye Mungu ametutunukia kukuwa na hizi vitu, sometimes when you talk about it, mtu anashangaa anashindwa, what are you saying? Hizi vitu zinafanyika. My sister, enda mashinani, fikia hao watoto. Ile mambo utadiscover ni mambo ya ajabu sana kabisa kabisa. Huko vijijini kwa vulnerable people huko tunaongelea, they don't have these things, leave alone having them, hata wengine hawazijui kwa sababu wao wamezoea kuishi tu hiyo maisha yao ya kusuffer. At some point now pia kama mama nikadiscover hata hizi organizations zenye zimejitokeza kusaidia watoto wetu, wengi tumeconcentrate kusaidia wasichana. Yani we have really empowered the girls and we have really supported the girls, mpaka watoto wavulana wamerudi kukua ni pweke. Yani wamekuwa wameachiliwa, wamekuwa neglected.
Wamekuwa neglected.
So nikafikiria pia ku come in na kusaidia the boy child. So wakati ninasaidia the girls na sanitary towels na panty, the boy child naye ninampelekea boxer. At first it looked like a joke, it looked like embarrassing. Unapelekeaje watoto boxer? Lakini wakati nilianza kupeana nikadiscover it's like the boy child was waiting for someone to also care, to also care for them. There's a school I went and I felt like crying. And fortunately, nilienda na governor. It really touched him also. Mtoto mvulana amerarukiwa longi, so You are able kuona huku ndani ana kitu, alafu hata longi yenyewe amefunga na kamba ya makonga amefunga, yani ndio longi imshikilie isianguke. Mtoto mwenyewe ameparara, yani mchafu, kumaanisha hata hakuoga. Mbona hakuoga? Hakuwa na sabuni. Na kama alimanage kuoga, whether na sabuni ama bila hiyo sabuni, hata mafuta ya ng'ombe ya kujipaka hakuwa nayo. Niambie, huyo mtoto ana concentrate kwa darasa kweli? As in, akikuja shule na apate huyu kijana ama msichana mwenye looks like ako afadhali, ye anajidharau, anajihurumia, so hata hawezi kuconcentrate kwa shule. Sasa nao nikawaza juu ya kuona vile ninaweza wasaidia. So kwa hiyo foundation ninafanya kitu inaitwa Dignity Pack Drive. Yaani kwa hiyo Dignity Pack, kama ni msichana naweka ndani ya hiyo kikapu, naweka ndani ya hiyo kikapu sanitary pad, naweka ndani ya hiyo kikapu panty, naweka ndani ya hiyo kikapu sabuni hata kama ni ya kipande, alafu naweka ndani ya hiyo kikapu ka mafuta ndogo hivi, naweka ndani ya hiyo kikapu ka toothpaste na ka toothbrush na hata ka tissue. So mtoto huyo akipata hiyo, ndio ijatoa shida zake zote, lakini one, amefeel kuwa kuna mtu, somebody cares, somebody cares. Kama ni mvulana, I put a box, some boxers, two boxers, sabuni ya kipande, ka Colgate, ka brush na nini na tissue. Huyu kijana pia ana feel unampenda. Siku hiyo nilikuwa napeana moja moja, wanarudi hivi nyuma wanasema, "Madam, niongezee tu ingine moja." As in, lakini wakati nilianza nilikuwa nasikia hata aibu mwenyewe, najiambia, "Ai, am I really doing the right thing? Si vijana hao wataona ninawa embarrass?" Lakini niliona walifurahia sana. So mwaka huu nimetarget ku day scholars ndio wanasuffer sana, sababu watoto wetu wenye wanaenda day schools, wenye hawajiwezi, wako na sponsors, wako na sponsors. Unapata sponsor akishamlipia fees anamfanyia a bit of shopping, lakini hao wenye walishindwa kabisa hata kupata sponsors ni day scholars. So mwaka huu tunapanga kupatia kama foundation, tunapanga kupatia wanafunzi wa day school a dignity pack a week before the exam, yani tuhakikishe kwamba hii dignity pack itawa sustain through the exams, ili akuwe comfortable, akae kwa darasa, aconcentrate kwa usafi, kwa utulivu wa mawazo, afanye mtihani wake vizuri. Sasa I'll be having a dignity pack drive on 20th of mwezi wa 9, ambapo nime mobilize marafiki na partners na foundations zingine, because I'm not doing it for myself, I'm doing it for our people, for our children. Na hawa watoto wetu ni watoto wa sisi wote. Viongozi wote wa county nimewafikia, hiyo siku wapatikane. At least you bring a pack or two or three, or if you want to sponsor a whole school, wakuja wafanye hivyo. Alafu a week before exams tupatie hawa watoto. I'm sure wataperform vizuri sana juu watafeel we wametujali sana na viongozi wetu wa county.
Labda kama
Yeah.
Tunaweza sahau, labda kama mtu anataka kuingia kwenye mpango huo pia a support towards that, anaweza kufikiaje?
Mwenye anataka kunifikia kusupport, maybe atumie namba ya simu.
Kwa mitandao ya kijamii labda unapatikana na unasoma ma inbox.
Huwa ninasoma WhatsApp. Of course sasa WhatsApp ni kutumia namba ya simu.
Na Facebook.
Kwa Facebook bado atanipata, bado in my name, in my name. Nizo
Unaitwa Jane Rose.
mbili ndio natumia. Facebook ninajiita Jeany, Jeany ya Jeany Mutama.
Wow. Hiyo ni Facebook. Unaenda huko kama unaenda kusupport. Unaenda kusumbua. Naam. Alafu nambari ya simu labda yenye unatumia kwa ajili hiyo.
Ni 0725013660.
Bila shaka ni kazi nzuri sana ambayo unaitekeleza. Naona muda wetu umetupa kisogo, sijui changamoto ambazo unapitia katika kazi hii, manake kazi hii ya kujitolea yenyewe changamoto lazima zipo.
Asante. Changamoto ya kwanza, one, Mahitaji ni mengi. Wao wanasema shamba ni kubwa, watenda kazi ni wachache. In this case, kabisa kabisa on the ground mahitaji ni mengi. The very vulnerable people wenye wanahitaji kufikiwa na kushikwa mkono ni wengi sana. Na mara mingi watu wakisikia you have such a program you're running, kila mtu anakuwa na hope kwamba akifika kwako you're going to sort out their problems. But ni wengi, huwezi ukaweza peke yako. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa kabisa. Ndio unaona ku sort out hiyo changamoto ni ku reach out to friends wani support. Na changamoto ingine yenye ni serious, yenye sasa hiyo nitahitaji neema, ni kwamba again hata huyo mtu mmoja mwenye umemfikia huwezi sustain kumaliza shida zake. Ati vile umemsaidia leo, sasa utakuwa unamsaidia kila siku kila siku kila siku na uweze. Babu kumbuka, kwa sababu ya limited resources, leo nikisaidia huyu, kesho nasaidia huyu mwingine, kesho nasaidia huyu. Sasa kuna hiyo challenge. And then being in leadership, unajua kuna mtu anaweza amini ati akifika kwa kiongozi, kiongozi anaweza kuwa pia ana upungufu.
Yeah.
Yani tu it's like tu mtu akikufikia tu ni lazima
Umsaidie.
tu una uwezo wa kumsaidia. Na hiyo bado unaona inaturudisha back kwa changamoto za resources. If you'd have enough, then you'd help everybody. Lakini hauna. Ingawa challenge ingine pia yenye nimegundua, tunaishi kwa enzi za watu kupenda ku take what is free. Sasa unapata hata yule mwenye ana uwezo hawezi patia nafasi mwenye ana uwezo apate. In fact, mwenye ana uwezo ni mjuaji zaidi, ana opportunity ya kufikia hizi misaada kwa urahisi kuliko yule mwenye hata ana uwezo. Babu huyu mwenye ana uwezo leo anafikia Jane Rose Nasimiyu Mtama Foundation, inamsaidia kama karo kwa mfano. Kesho ameendea Gavana Natembeya Foundation, tena hiyo hiyo karo. Kesho hiyo ingine ameendea sijui Equity Foundation, tena amepata. Hiyo siku ingine ameendea, kwa sababu ana huo ako na hiyo knowledge ya how to go about it. But the real needy person hata yuko kwa mitandao, hata hajui hizi vitu zina exist unless umemfikia. So kuna hiyo changamoto ya the real needy people kukosa kufikiwa kwa sababu wale wajuaji wamejitokeza ndio wenye wanaonekana, na wakionekana they really play victim mpaka unaona aki huyu mtu kabisa anahitaji msaada na kumbe sio.
Anahitaji.
Then lastly, being a woman in leadership is a challenge. It's the greatest challenge.
Ehe. Naam.
But mimi I thank God because through the challenges I learn daily. Through the challenges I get stronger and stronger and stronger. I become better. But it's a challenge to be a woman leader because now people will not want to believe that you are where you are because you have worked hard, because you have worked for it. They would want to bring other stories around you are going up.
Stories hapa, yeah. Isingekuwa hii. Yeah.
Isingekuwa ni mrembo, isingekuwa ni related to, isingekuwa, it becomes a challenge.
Yeah.
So if you are weak, you can really break down and lose focus. But ndio nakwambia I thank God for the strength, kwa sababu anytime I come across such challenges zinani propel to move higher and to be stronger. And again, it is teaching me now how best I can mentor other women leaders coming after me.
True.
Yeah.
Ujumbe mzuri sana kwa wanawake. Naam, asante sana. Labda kwa kumalizia ndani ya dakika moja hii, Jane Rose Foundation unatazamia kwamba iwe wapi miaka ijayo? Malengo.
Malengo ya Jane Rose Nasimiyu Foundation ni ninalenga sana tuwe na society that is taiweka namna gani? Yaani natarajia tuwe na society yenye inaishi life ya usawa, usawa when it comes to mahitaji.
Naam.
Tuwe na society yenye kama ni watoto wana opportunity yenye If ni watoto wa wasichana, hakuna mwenye ako disadvantaged over the other in life. Yaani kuwe kuna nafasi ya kuwa providea wawe wamejitosheleza. Yeah.
Naam, asante sana. Labda neno lako la kuhitimisha na kama kuna salamu ungependa kutuma mahali. Naam.
Waluhya na salamu. So mimi kile ningependa my parting shot ni kwanza kuwashukuru kwa kunipatia hii fursa ili niweze kushare what I have, kile Mungu amenibariki nayo ni share nayo na the members of the public. But as I do that, I call upon other leaders. Just like I've said, the needs are so high across, whether kwa department, whether kwa serikali, the need iko juu sana ya service. So when we come together as leaders and we partner in whatever responsibilities tuko nazo, irrespective of your roles, irrespective of your mandate, when we partner, at the end of the day, we will have a better society because we'll be able to provide the very little resources zitaweza kutosha watu wetu wote if we are going to partner and really focus on giving service to our people. And then kwa wazazi pia ningependa watoto wamefunga shule. You know, once a teacher, you're still a teacher. Watoto wetu wamefunga shule, ningependa kusihi wazazi wetu wa take good care of our children. Remember, generation yenye tunaishi saa hii, it's a tricky one. Iko na a lot of challenges, but kama wazazi we should not give up. Tuendelee kushika hawa watoto wetu mikono na kuwa guide. Watoto wetu sana sana sana, including my own, they are always on internet. They are always kwa hizi mitandao za kijamii. And it's from these mitandao za kijamii that they learn good, they learn bad things. So we need to guide them, because as we guide them, we'll be able to bring up a better generation rather than kuwaachilia. Kwa sababu the more tunawaachilia, zile vitu tunaona zikifanyika hapa nje ni vitu za kuzusha moyo na zinatokana na what we are seeing in the social media. Kwa hivyo tuweze kuguide watoto wetu hata wakati wanatumia hizo social media. Then I call upon the local leaders also to ensure kwamba wana provide a good security to our kids. I was interacting with a case recently of a girl who was raped somewhere in Saboti. The girl was raped and eventually killed. So we really need to ensure enough security of our kids hii wakati msimu ambao wako nyumbani, and that can be provided by our local leaders and the local security teams. Yeah.
Asante. Haya, salamu.
Ningependa kutuma salamu kwanza kwa wana Trans Nzoia wote. Ningependa kutuma salamu kwa my colleagues wenye na work nao, salamu kwa department yangu ya education, hata kwa gavana Natembeya, tunamuita komando. Ningependa kutuma salamu kwa Gavana Natembeya, and I really thank Governor Natembeya for giving me this opportunity. You know, as a leader, you also need a platform ya mahali leadership yako inaweza onekania. Kama angeniwacha huko kwa kijiji ya Kiminini, hata hakuna mtu angejua niko na something yenye ninaweza nika give back to the society. But for him giving me this opportunity and trusting me to serve with him, imenipatia pia nafasi ya kuweza kupata nafasi mzuri pia ya kuserve na kupeana hiyo nini. So ninamshukuru sana kwa hiyo, and you know, he's also a great leader. Mimi sana sana najivunia kwa sababu ninajifunza kutoka kwake. Ninajifunza kutoka, he is my role model. Sasa ninajifunza kwake. Na mwisho si nisalimie watoto wangu John Baraka na Precious Neema.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji, tumekuwa naye mgeni ambaye ni waziri wa elimu katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, Bi Jane Rose Muthama. Ametuelimisha mengi tu, haswa kuhusiana na ule wakfu wake kwenye masuala ya afya na lishe bora, na shukrani kwa kazi nzuri ambayo unazidi kuitekeleza.
Asante.
Hadi wakati mwingine, nimekuwa Ruth Songa. Kwa heri.